قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kuhusiana na suala la kuwa kuna malaika wanaitwa alkurubiyin, taban hili suala halijathibiti na haliko sahihi, na hadithi iliyoko ni hadithi dhaifu, na mambo haya ghaib la yuhtaju bil ahadithi dhaifa, ipatikane nas alqurani, ipatikane hadithun thabitun la shakka fihi, hapo ndio mambo yatasimama pasi na mashaka. Ama kutegemea mahaba wa dabba min alahadith, hilo itakuwa si la msingi. Naam, kuna mjadala ulitokezea baina ya Sheikh Al-Albani na mmoja katika maulama wa Al-Azhar, na katika kuulizana huyu alim wa Azhar alitaja kwamba kuna malaika wanaitwa kurubiyin, na Albani alivyotaka apewe dalili kwa hasabi ya maneno ya Albani kupitia kitabu ambacho anakiita Minhaji Ahli Sunna wal Jamaa fi al-Aqida wal Amal, ukurasa 22 lil-Uthaymin wal Albani. Kwa hivyo kwa madai ya Albani kwamba jawabu aliyotoa alimwambia hivi ndio tulivyosomeshwa au tulivyosoma Azhar. Kwa hivyo Albani hapa alichukua fursa, fatara farahan bihadha almaqal, kafurahi sana, akaanza kufanya taan fi al-azhariyin na taan fi muassasati al-Azhar, kwamba hii Azhar inategemea hadithi kama hizo na hapana kikubwa zaidi. Lakini niseme tu kwamba Albani labda kaghafilika kwamba moja ya maimamu zake wakubwa, na hakika mtu akitafuta atakuta sio mmoja tu, ni wengi, ambaye kaitolea hadithi hii dhaifu hoja, na si mwingine yote isipokuwa ni Uthman ad-Darimi fi naqdihi ala al-Marisi, kaitolea hoja. Baya zaidi Ibn Taymiyyah kaitilia mkazo na nguvu hadithi hiyo katika kitabu chake kinachoitwa Dar at-Ta'arud, juzu ya kwanza kurasa 372. Kwa hivyo nitoe nasaha tu kwamba hili pote la kiwahabi lisikubabaisheni sana kwa mtu kusikia huyu hadithi na hivi. Wao wana alaf muallafa ya hadithi, sio dhaifu tu, ni ahadith batila. Kwa hivyo kuchukua nafasi sehemu kama hizo, mweko makini sana kusikiliza maneno yao na wakati gani mwafanyie kazi. Ni lazim mutatabba, muulizie, msifanye haraka bwana, msifanye haraka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi sisi na hidi pia hawa ndugu zetu wa kiwahabi bakie katika mstari, waache tatarruf na kuwaingiza watu katika bid'a, bali mara nyingine maa alasafi shadid hata kuwakifirisha na kuwatoa katika Uislamu. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نور سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا.